Kuna mtu akipita kwenye jaribu huwa anasahau uaminifu wa Mungu kwenye maisha yake. Na ukisoma Biblia kuna habari ya ndugu anaitwa Daudi. Alipokutana na jaribu linaloitwa Goliati mbele yake, alimsemesha Goliati ya kwamba nimemuona Mungu akinitetea na kunisaidia kwa simba na dubu, na anamwambia yule Mungu aliyenisaidia kwa simba na dubu ndiye atakayenisaidia kukuangusha na wewe. Na watu wengi tunapopita kwenye majaribu huwa tunasahau ya kwamba hilo jaribu sio la kwanza. Mpaka unafika hapo umepita kwenye majaribu mengi, lakini hayakukuua. Hata mahali ambapo akili yako ilifika mwisho ya kwamba hivi nitavuka kweli, Mungu atanisaidia kweli, kwa sababu jaribu ni zito, linakunyima usingizi, linakukosesha amani, limekufanya udhalilike na uaibike. Ukiwa mahali pa namna hiyo, Mungu alikufanyia mlango wa kutokea, ukavuka, na ulipovuka ukasema hivi ni mimi kweli nimevuka pale? Hivi ni mimi kweli nimepona pale? Kwa nini? Mungu alikusaidia. Na kama Mungu alikusaidia kwenye yale hayakukuua, inamaanisha hata hili unalolipitia Mungu atakusaidia tu, kwa sababu yeye ni mwaminifu jana, leo na hata milele. Ukipita kwenye jaribu utalisemesha kama Daudi alivyosemesha Goliati kwamba namjua Mungu niliye naye, kama hakuniacha kule kwa simba na dubu, hata kwako hataniacha. Kwenye majaribu ni mahali tunapita, sio mahali tunakaa. Na mimi nimetumwa kukuambia ya kwamba yule Mungu aliyekuvusha kwenye yale mapito na yale majaribu ndiye Mungu ambaye atakuvusha pia na kwenye jaribu ambalo unalipitia leo, na atakutoa kwenye machozi mpaka kwenye ushuhuda kwa jina.